Kuna mwanaume mmoja uko hapa, jina lako linaanzia na S, linaanzia na S. Kuna ndoto mbili huwa unaziota wakati mwingine mara kwa mara. Ya kwanza, kuna nyoka huwa wanakujia, nyoka. Unaota nyoka. Ndoto ya pili, kuna mwanamke huwa anakujia anafanya mapenzi na wewe katika ndoto. Unaitwa nani?
Samueli.
Samueli. Huwa unaota ndoto nyoka wanakujia.
Samueli. Ndio.
Wakati mwingine pia ndoto hiyo ikiisha ikikata, kuna mwanamke mwingine anafanya mapenzi na wewe usiku.
Ndio, mara kwa mara baba.
Mara kwa mara.
Ndio.
Nimesema jina lako linaanzia na S. Unaitwa Samueli.
Naitwa Samueli.
Hao unaitwa Samueli. Hao wamechukua nyota yako ya baraka. Wamechukua mafanikio yako, lakini saa hizi Mungu ananiambia adui zako wanakufa kule waliko, wanaachia maisha yako. Come out! Go! Go! Go out! Jesus name. Kuna dada mmoja mlikuwa na uhusiano nao wa kimapenzi nyuma.
There's a certain lady. You had a relationship with her.
Ndio.
Baadaye mkamwagana.
Ni kweli baba.
Then you left each other.
Mkamwagana. Alafu sio mmoja, wewe umekuwa wa kutazama na ukitongoza, yani unajua kung'ang'ania kweli kweli.
It's not one of them.
Ni kweli baba.
And you know how to hold on to it.
Yani wewe unajua kung'ang'ania mdada, yani mpaka utembee naye.
Ni kweli.
Hiki kitu akikuwa wewe, kuna roho chafu alikuwa wamekutumia.
Nisaidie baba.
Against me.
Ile roho chafu ulikuwa umetumiwa kimsingi au kutumiwa wewe. Ila kuna mtu alitegewa, alafu ilipotumwa pale wewe ulienda ukapita. Ulipopita ikakuvaa. Ilipokuvaa kuna wakati ulikuwa unajichua.
Ni kweli baba.
Ulikuwa ukishika hivi sehemu zako za siri unajichua mpaka unamaliza.
Ni kweli baba.
Na ile hali ilikutesa kwa muda. Ndio baadaye ukaanza kuendeshwa katika kupenda wadada, kupenda wadada.
Nisaidie baba.
Lakini baadaye zikaanza ndoto.
Ni kweli.
Ndoto za wanawake wanakuja warembo wanafanya mapenzi na wewe. Wakati mwingine unaona mtu kama unamjua kwa sura, lakini ghafla anapotea.
Ni kweli baba.
Ulikuwa ukistua kitandani unakuta tayari ushajichafua.
Ni kweli.
Yaani unafanya mpaka unajichafua. Imetoka hiyo ikaja nyoka.
Ni kweli baba.
Kwa hata nyoka wakati mwingine wanakuja wanatembea na wewe, wanakuzingira, wakati mwingine wanakufukuza.
Ni kweli kabisa.
Ile kitu imekula maisha yako.
Nisaidie baba. Nisaidie.
Unaitwa Samueli.
Naitwa Samuel Isidori.
Unaitwa Samueli.
Ndio.
Samueli nani?
Samuel Isidori.
Samueli Isidori.
Ndio.
Maisha yako yanafunguliwa saizi.
Stay free right now.
Asante baba.
Samishe. Angalia mkono wangu.
Look at my hand.
Go! Out! Jesus name. Yeyote aliyekamata maisha yako, aliyekamata biashara zako, aliyekamata nyota yako, leo nampiga kwa jina la Yesu.
Everyone who has caught your life, that caught your businesses, that has caught your star, today I take him in the name of Jesus.
Nampiga kwa jina la Yesu.
I take him in the name of Jesus.
Nampiga kwa jina la Yesu.
I take him in the name of Jesus.